Hebu jiulize, umewahi kukutana na mtu ambaye anaonekana hana kasoro kabisa? Ana kila kitu: akili, mali, heshima, sura nzuri, lakini badala ya watu kumshangilia, unagundua kuna wivu, chuki na maadui wa kimya kimya. Leo tunachambua sheria ya 46 kutoka kwenye kitabu The 48 Laws of Power cha Robert Greene. Never appear too perfect. Usionekane mkamilifu kupita kiasi. Kwa nini ukamilifu kupita kiasi unageuka sumu? Funga mawazo yako sehemu moja, kwa sababu siri nitakayokufunulia inaweza kuwa game changer yako ya mwaka huu. Watu hawapendi kukumbushwa udhaifu wao. Kadiri unavyoonekana bila kasoro, ndivyo watu wanavyotamani kukuona ukianguka. Wivu unaweza kuua kuliko upanga. Robert Greene anaendelea kwa kusema, appear better than others but not too perfect. Display minor flaws. Admit to harmless vices or reveal small weaknesses. By letting others feel you are not a threat, you diffuse envy and secure your power. Tafsiri yake, jionyeshe bora kuliko wengine, lakini usionekane mkamilifu kupita kiasi. Onyesha mapungufu madogo, kubali kasoro ndogo zisizo na madhara, au onyesha udhaifu mdogo. Kwa kufanya hivyo, unawafanya wengine wahisi kuwa wewe si tishio, na kwa njia hiyo unazima wivu wao na kulinda nguvu zako. Unapozima wivu, unalinda heshima na nguvu zako. Badala ya kukuchukia, watu watataka kushirikiana na wewe kwa sababu hawajisikii kutishiwa. Robert Greene hutumia visa vya kihistoria na falsafa kutufundisha kwa undani. Hebu tusikilize. Hebu turudi Atheni ya kale, karne ya 5 kabla ya Kristo. Mtaa mzima unataja jina moja tu, Alcibiades. Kijana mwenye sura ya kifahari, jasiri vitani, mwenye akili kali ya kisiasa na mwanafunzi wa Sokrati. Kwa macho ya watu, alikuwa kama mwana wa miungu. Lakini tatizo ni hili: ukionekana mkamilifu kupita kiasi, jamii ibadilisha mapenzi yao kuwa wivu. Wanaume walimwonea hofu, wanawake walimtamani na wanasiasa walimchukia. Kwa kila hatua aliyopanda, kivuli cha wivu kilimfuata. Kisha kilichotokea kilikuwa cha kushangaza. Walioshindwa kumpata kosa kubwa, wakabuni kosa ndogo, wakamshtaki kwamba ameharibu sanamu za miungu. Atheni ikageuka dhidi yake. Usiku mmoja, yule kijana aliyokuwa kipenzi cha taifa alikimbia mji wake. Na hapa ndipo nguvu yake iligeuka kuwa kisasi kali zaidi. Alijiunga na maadui wa Atheni, Sparta, na kusaidia kuwashinda watu waliowahi kuwapenda. Tuangalie mfano mwingine, kisa cha Mark Zuckerberg. Kijana wa miaka 19 tu, ndani ya chumba cha hosteli ya Harvard, akiandika mistari ya koda ambayo baadaye itabadilisha dunia. Mark Zuckerberg kwa muda mfupi sana akawa bilionea mdogo zaidi duniani. Vyombo vya habari vilimuita Genius Perfect Kid. Kwa macho ya mengi hakuwa na kosa, lakini hiyo taswira ya ukamilifu ikawa sumu yake kubwa. Wanasiasa wakaanza kumchunguza, vyombo vya habari vikamchora kama mungu wa teknolojia asiye na roho. Mashtaka ya privacy, marufuku ya kisheria na makongamano ya kumhoji kama mtoto mbele ya darasa la ulimwengu mzima. Hapo ndipo Zuckerberg akagundua siri ya kubwa. Badala ya kuendelea kuvaa ngozi ya ukamilifu, akaamua kuonyesha ubinadamu wake. Akaonekana hadharani kwa hudi yake ya kijani, siyo suti ya kifahari. Akakiri mapungufu ya Facebook. Akasema wazi kwamba tumejifunza, tunakosea, lakini tunasonga mbele. Na kwa kufanya hivyo, alibadilisha mtazamo. Hakuwa tena mungu wa teknolojia anayetisha, alionekana kama kijana binadamu anayejifunza kama wengine. Ukijionyesha mkamilifu mno, unazalisha maadui. Ukijionyesha binadamu, unapata nafasi ya kuendelea kuishi na kushinda. Basi sasa swali langu, unaweza kuitumia sheria hii kwenye maisha yako?
Moja, onyesha ubinadamu wako. Usijionyeshe flawless kila mara. Onyesha unajifunza, unapambana. Mbili, toa credit kwa wengine. Acha wengine waonekana nao wanashinda. Tatu, cheza na udhaifu mdogo. Sema kwa utani, hili bado najifunza, kwa jambo dogo. Nne, fanya wengine wajisikie salama. Usionekane kila wakati unawazidi. Tano, simamia uwezo wako halisi. Kuwa bora kwenye msingi wako, lakini usiwashtue watu kwa kujionyesha hamna kasoro. Kwa kufanya hivyo, unadumisha nguvu zako bila kuibua wivu. Tahadhari kubwa hapa. Hii sheria haimaanishi ujidharau au ujifanye dhaifu pita kiasi. Hapana. Ukijidharau, utadharauliwa. Ukijionyesha mkamilifu, utachukiwa. Balance ndiyo siri. Kuwa bora kwenye nguvu kuu zako, lakini onyesha kasoro ndogo zinazoleta human connection. Hii ndiyo sanaa ya nguvu ya muda mrefu. Fikra Chanya inakuacha na funzo hili kwamba wakati mwingine nguvu kubwa zaidi ipo sio kwenye kuonyesha ukamilifu wako, bali kwenye kuacha udhaifu mdogo uonekane, kwa sababu mwanadamu mkamilifu hujenga wivu, lakini mwanadamu wa kawaida hujenga heshima.